Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mwanadada Fahyma aendelea kukoleza moto wake wa mahusiano ambao moto huu aliuanzisha pale alivyosema kwamba yeye ni mjamzito na mzee mzima Rayvanny ameweza kuukataa huo ujauzito ambao alikuwa ameubeba. Kubwa zaidi, aliendelea kumsema mwanaume huyu katika mitandao ya kijamii akiwa anasema kwamba Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye hatoi child support na vile vile halei ujauzito ambao alikuwa ameubeba mwanadada Fahyma. Wengi walihuzunishwa na kitendo hiki kwa sababu mwanadada Fahyma alikiri kwamba atamfungulia mwanaume huyu mashtaka na mashtaka hayo aliweza kuyawasilisha katika sehemu husika, na hatimaye mwanaume huyu aliweza kuitwa katika hilo dawati la jinsia na kujadili mambo mawili matatu, na hatimaye suluhu ikapatikana na Rayvanny alikubaliana na swala ambalo walielezana katika hilo dawati la jinsia, akakiri kwamba atahudumia mambo yote yanayohusiana na malezi, ila atakapozaliwa mtoto huyo ni lazima wataweza kupima DNA. Kubwa zaidi, siku ya leo mwanadada Fahyma ameingia katika mitandao ya kijamii na kumtishia mwanaume huyu akiwa anadai kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea na hajaweza kuyaridhia yeye binafsi kama mzazi mwenzake na kama vile mpenzi wake. Mwanadada Fahyma aliandika ujumbe ufuatao katika ukurasa wake wa Snapchat na vile vile katika ukurasa wake wa Instagram. Alianza kwa kusema, sasa hivi wewe unaniona mimi kama boksi lako. Umejenga picha kwa watu, mimi nionekane na kung'ang'ania, kumbe nitaweka kila kitu hadharani alafu uone utamu wa matunda ambayo umeyapanda na kuyavuna mwenyewe. Na aliweza kuandika ujumbe mwingine ambao ujumbe huu umekuwa tishio kwa mzee mzima Rayvanny kwa sababu alimtishia kwamba yeye kama Fahyma au yeye kama ndiyo Fahyma ni lazima atakiona cha moto, kwa sababu ameweza kuvumilia mambo mengi ambayo yametokea katika takriban mahusiano yao yalivyoweza kuanza mpaka kumpata huyo mtoto. Ameweza kuvumilia mambo mengi na kwa sasa hivi ni lazima aweze kumwonyesha upande wake wa pili akiwa kama Mrs. Rayvanny au akiwa kama mzazi mwenzake. Kitu hiki kimeweza kuwashangaza watu katika mitandao ya kijamii kwa sababu wawili hawa siku za karibuni wameonekana wakiwa na furaha na wakiwa wakionekana hamna tofauti yoyote kati ya mahusiano yao na familia yao kwa ujumla. Wewe kama shabiki una lipi la kuwaambia wawili hawa kwa sababu wamekwisha kutishiana suala zima la maisha? Dondosha komenti yako ndani ya comment section.